Na la kwanza, nimepokea hoja ambazo Mheshimiwa mbunge amezisema, waelekeze wenzetu wa TANROADS na TARURA wapite walisurvey hilo eneo ambalo Mheshimiwa mbunge amesema, na waangalie kiutaalamu namna ya kutekeleza mawazo mazuri haya ya Mheshimiwa mbunge. Hata kienda mataifa makubwa huwa wamefanya hivyo, wanatengeneza eneo ambalo ni mto, wanatengeneza unakuwa na matumizi mengine. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, hilo tumelipokea. Mheshimiwa Waziri ataziandikia hizi taasisi mbili zifanyie utaratibu wa kitaalamu wa kuweza kuona kitu gani kinatakiwa kufanyika. Sasa baada ya maoni ambayo ameyatoa Mheshimiwa mbunge, kama nilivyosema, nilipita kuona soko, lakini nimeona ndugu zangu mmejitokeza, nawashukuru sana. Na mimi hapa ni mwenyeji. Ukipita huku kwenye dagaa, kwenye ndizi, kwenye mchele pale, kwenye kuku pale, kwa bonge, ukienda pale kwenye vitunguu, ukienda pale pote hapa nilikuwa napita pita na kwa wale jamaa tuliokuwa tunasemana semana mechi ikichezwa, mwenyeji mimi hapa. Kwa nilipita kuona ujenzi wa soko unavyoendelea. Sasa kabla sijaelekeza kuhusu soko, niwaombe mambo machache. La kwanza, pokeeni salamu za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Anajua leo nitapita hapa, anawasalimia sana na anawapongeza sana kwa kazi nzuri mnayofanya. Hongereni sana. Lakini pia anawashukuru sana kwa kuendelea kudumisha amani ya nchi yetu. Hili ni jambo la msingi sana Watanzania mmefanya. Na hata juzi tarehe 9 kulikuwepo na vimaneno maneno vingi sana kwenye mitandao. Ninyi Watanzania mkachagua amani. Hongereni sana. Niliona baadhi ya watu wakinitumia meseji za kupongeza serikali, serikali, pongezi, pongezi kwa serikali. Mimi niwaambieni, Mheshimiwa Rais anasema hizi pongezi ni za Watanzania wote. Hongereni sana, mmechagua amani, mmechagua kuilinda nchi yenu, mmechagua kuhakikisha nchi yenu iko na amani na iko salama. Hongereni sana. Na mimi niwaambieni, endeleeni kuambizana moja baada ya mwingine, tuendelee kudumisha amani ya nchi yetu. Wale wanaoelekeza vitu vingine vingine hawatupeleki pazuri. Mimi nimefuatilia sana na nimekuwa nikiwaambia kila eneo ninakopita na ujua mpango wao wote. Hivi vingine vyote hivi walikuwa wanatafuta kisingizio cha kupitisha ajenda yao. Wana mambo yao mengine kabisa yaliyojificha. Mkitaka kujua wana mambo yao mengine yaliyojificha, sikilizeni mijadala yao baada ya jana walichokuwa wanaongea. Hawakuwa wanaongea maandamano, walikuwa wanasema hii ni vita, tuko vitani, tuendelee na vita. Hawa ni watu wanataka kutuletea vita nchini mwetu. Ndio. Na hili si jambo geni. Hivi ndivyo wanavyofanyaga kwenye nchi zinazopata rasilimali. Fuatilieni nchi za Afrika zilizo tajiri ya rasilimali, zilizopigana wenyewe kwa wenyewe, walianzaje? Ni hivi hivi. Wanapatikana watu wachache, wananunuliwa, wanapewa fedha, wanaambiwa nendeni mkatafute vijana hivi na hivi na hivi maeneo tofauti tofauti, baadaye wanawasha moto nchi nzima. Kwenye kauli zao wametaja wazi, hawa si watu wanaopenda amani, wanapenda vita. Sisi Watanzania hatujazoea mambo ya vita. Hiki ni kisiwa cha amani, tukatae kupelekwa kule.
Vingine wanavyowatajieni ni visingizio tu, wanasingizia, wanasingizia hiki, wanasingizia hiki, lakini siri sasa inagundulika, kumbe wanachotupeleka ni vita. Kwa maneno yao, kwa wale vijana hapo ambao ni wajanja wajanja wa mtandao kule kwenye mijadala yao kwenye space wanakokusanyikia kule, na kwa sababu na mimi ni kijana nawafuatilia, hawaongelei amani, wanaongelea vita. Na kwa kuwa mataifa yaliyowahi kugundua rasilimali yaliingia kwenye vita, tunatambua kwamba huu ndo mpango wao. Wanajua kwamba Tanzania itakuwa nchi ya kwanza Afrika kwa kuwa na madini adimu ya kwanza, uranium, nickel na madini mengine, kundi lile la madini adimu. Tanzania ina metric ton, tani za ujazo, ina tani 890,000. Inakuwa nchi ya kwanza kwa Afrika na miongoni mwa nchi 10 duniani zenye wingi wa madini adhimu, ambayo hayo madini yanaitwa adhimu, ndo dunia inakoelekea kwenye masuala ya madini sasa hivi. Ndio madini tishio yanayogombaniwa kwa sasa, madini adimu. Sasa wale wanaomezea mate madini ya aina hiyo hawawezi kuyapata kama Watanzania wameungana. Wanapambana, lazima wawagawegawe. Wanajua Tanzania itakuwa miongoni mwa nchi 5 tajiri wa gesi, na wanajua ndani ya miaka michache kuanzia sasa ndo sasa mauzo yanaanza ya gesi. Wanajua Tanzania ni miongoni mwa nchi 5 Afrika zenye wingi wa chuma, madini ya chuma, yenye wingi wa makaa ya mawe. Wanajua, na wanajua mradi sasa ndo unataka kuanza. Wanaweka visingizio vya kutafuta chuki, wapandikize chuki, wapandikize mgawanyiko, walete vita ili wanufaike na madini. Hivyo ndivyo, fuatilieni hizi nchi zingine, ni majirani zetu tu hapa ambazo zimewahi kupigana. Madini, mafuta, gesi. Na ukitaka kujua kuna kitu kimejificha pale nyuma, sio visababu vinavyotolewa. Wanachukua kijana mmoja wanampa bilioni 5 ili awatafute vijana waandikishe andikishe, anawapatia chupa za petroli waende kuchoma nchi yao. Ehe, yule anayetoa hizo fedha, huyu katoa bilioni 5, yule naye kapewa bilioni 5, yule naye kapewa bilioni 5, akawashe moto nchi yake. Ehe, yeye anafaidika na nini? Yule aliyetoa zile hela anafaidika na nini? Lazima tukatae kuchezewa. Kuna mchezo tulitaka kuchezeshwa hapa, lengo la wachezesha mchezo huo ni rasilimali, na wao wanapata fedha kwa fujo kufanyika huku, vurugu huku, ninyi huku mkifanya vurugu, mkiuana huku, wao ndo wanapata fedha. Ndio maana wamekomaa kila dakika. Wamekufa wangapi? Wanataka namba kubwa, wanafojifoji, wanataja taja, wanataja taja ili wapate fedha, kwa sababu wanapata fedha kwa kuhamasisha vurugu, kwamba vurugu ikiwa kubwa, ikawa na watu wamekufa, wao ndo wanapata fedha. Ndio maana hawaulizii kingine, wanaulizia wamekufa wangapi. Yaani sisi huku tuuane, wao ndo wanapata fedha. Kataeni haya mambo ya ajabu kabisa. Juzi kaambiwa na kijana wao mmoja, njoo na wewe sasa, si unaipenda sana hii nchi na unataka wewe unajiita mkombozi, njoo sasa tuende pamoja. Akawa mkali, anasema yeye ana mahela mengi, gari anayotembelea ni ya dola 200,000, karibu milioni 500, na kwamba anaishi nyumba ya zaidi ya milioni 10 kwa mwezi, kwamba yeye anahangaikaje kuja huku. Rais Magufuli aliwahi kusema, kama wewe unataka kuandamana usitume mtoto wa mwenzako, njoo mwenyewe mbele. Tukatae. Wanataka kuharibu nchi yetu, na ukitaka kujua hii sio siasa, ukitaka kujua si siasa, angalieni walichokuwa wanapanga. Walipanga walipue stendi ya Magufuli, wakalipua mwendokasi, Walipanga wavuruge reli, walipue reli, walipue mradi wa kihistoria, ndoto ya Mwalimu Nyerere, wa bwawa la Mwalimu Nyerere. Na sasa wanaendelea kuongea kwamba watalii wasiende Arusha. Hawa ni watu wanaoitakia mabaya nchi yetu. Msiwasikilize. Kataeni, na mmeonesha mfano mzuri wa kukataa. Twendeni tuendelee kushikamana. Masuala yanayohusu mambo ya kurekebisha ndani ya nchi yetu tutayarekebisha, na mengine mmeona tumeshaanza kuyarekebisha. Tumeshaanza masuala yanayohusu nidhamu ya watumishi wa umma tutaisimamia. Na leo nimetoka pale Sekretarieti ya Maadili, kwa wale waliofuatilia mmefuatilia. Tumesema ni lazima tudhibiti kuanzia kwenye sheria masuala ya nidhamu ya watumishi wa umma. Sheria yetu hii ilikuwa inaongelea viongozi wa umma, inaacha wengine wengi huko ambao wanafanya vitendo vya rushwa, wanaonea Watanzania huku kila eneo. Wao wanakuwa kwenye kaukanda ambako kako huru. Nimeelekeza ile sheria irekebishwe. Kuna watu wanaonea raia maeneo ya viwanja, walala hoi, wanyonge, ananyang'anywa kiwanja chake, akifuatilia rushwa inatembea, anakikosa. Yeye anakosa hela ya rushwa, na yule mwenye rushwa anatoa rushwa, anadhulumu haki ya mtu. Nimetoa pale kwenye maadili na nitakwenda Wizara ya Ardhi na TAMISEMI iko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu. Hili lazima tutalikomesha. Nimeshawaelekeza wakuu wa mikoa wote, mwananchi akipeleka eneo ofisi ya serikali akalalamikia jambo, tunataka jawabu lile lipatikane. Kama kwenye ngazi hiyo jambo hilo linazidi kimo, tunataka kiongozi wa serikali alipeleke hatua inayofuata, yeye mwenyewe alipeleke kwenye ofisi ambayo inashughulikia jambo hilo. Tuwaondolee utaratibu wananchi wa kuhangaika. Mwananchi ana jambo lake, anapita tawi, anapita kwenye ofisi ya kijiji, anapita kwenye kata, anaenda wilayani, anaenda mkoani, na wengine wanaenda mpaka kwa Mheshimiwa Rais. Na serikali ipo mpaka kwenye kijiji kote huku, dana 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 dana. Hatujajenga ofisi hizi ili tugawane vyeo, tumesogeza huduma kwa wananchi. Nimeshatoa maelekezo, nafuatilia utekelezaji wake hatua kwa hatua, na tumegawana. Nimetoa maelekezo, kila mmoja amsimamie aliye chini yake, kila mmoja amsimamie aliye chini yake. Huu utaratibu wa kumdanadana mwananchi, anakuja huyu anaeleza, anauliza leo, anaambiwa njoo kesho, anafika kesho anaambiwa uje kesho kutwa, akija kesho kutwa anaambiwa uje wiki ijayo, akija wiki ijayo anaulizwa huyo huyo mwananchi, hivi ulikuwa unasema nini? Wameshasahau. Mwananchi anaamua atengeneze bango kwamba basi siku akipita rais ni alione hata bango kwa mbali, ananyang'anywa na bango hilo kabla kiongozi mkuu hajapita. Haya hayakubaliki. Mheshimiwa Rais ametoa usafiri kwa watumishi wa serikali ili waende kusikiliza kero na kutatua. Haya tutayafuatilia. Mmeshaona katika baadhi ya maeneo ambako tumeshapita kule. Nilipita pale Manyoni nikakuta mkandarasi mmoja mgeni anakuja kuja kibosi hivi, anadhani kwa kuwa nchi iliwahi kutawaliwa na wazungu, anadhani bado koloni lao. Nikasema akamatwe na asitoke nje mpaka mradi ule ukamilike. Nimemwona na yule nani yule daktari yule afanya kitu cha kinyama kwa Mtanzania. Nikasema afunguliwe kesi, ashtakiwe kwa kubaka, lakini pia anyang'anywe sifa zote na vyeti alivyowahi kupata na fedha kama kasomeshwa kwa kodi ya Watanzania afilisiwe, ilipwe. Hawezi akasomeshwa kwa kodi ya Watanzania na akawafanyia Watanzania unyama wa aina hii. Sasa tunairekebisha na ile sheria ya maadili pale, maadili ya utumishi wa umma iende kwa kila mtumishi wa umma, sio kiongozi tu.
Kuna watu si viongozi wanakutana na rushwa kila leo, kila leo. Akienda unakuta ni afisa mdogo tu, akienda sehemu anatoa leseni ama anatoa hati ama anakusanya mapato. Badala ya kukusanya aende kwenye serikali, anakusanya kwenda kwenye mfuko wake, na kwenye fomu ya maadili haimuhusu yeye, hayupo kwenye viongozi. Tutarekebisha hiyo iende mpaka kwenye ngazi hizo. Ndio maana ulikuwa unakuta vijana anaanza shughuli jana tu, leo, kesho, nini, mnaona tu mwenzenu ananawili tu, wiki moja tu, mwezi, miezi miwili, mnaona mwenzenu, mnadhani ni juhudi, kumbe anachukua na cha kwenu. Mimi nishakuwa serikalini, najua mapato ya serikali wapi rushwa ilipo, mapato ya serikali yanapopotea najua ni kwenye makusanyo na kwenye mikataba. Ndio hiyo unakuta sasa inatokea mradi unasuasua nini, wakati wanapeana mkataba unakuta walishagawana mapato pale pale. Nimesema zile timu, vile vitengo vile vinavyosimamia manunuzi wote waingie kwenye utaratibu wa kufuatiliwa. Ameingia kazini ana nini, anakuwa amepata nini, na anaendelea amepata nini, na chanzo chake ni nini. Lazima keki ya taifa igawanwe sawa sawa kwa Watanzania wote. Kwa hiyo ndugu zangu wana Dodoma, nilipita kuwasalimia na nimeshakagua pale, nimeelekeza ndani ya muda uliopangwa soko hili likamilike. Ndani ya muda uliopangwa soko hili likamilike. Na kwa sababu hapa mara kwa mara nilikuwa nakufuatilia na wenzetu wa jiji, ili soko jipya limejengwa na vizimba vingi zaidi, takriban mara mbili ya ilivyokuwa. Sitarajii baada ya soko kukamilika anyang'anywe nafasi mtu aliyekuwepo kwenye soko hili hapa. Watu wa kwanza ni hawa hawa waliokuwepo hapa, kwa sababu nilipita na juzi soko lingine pale, moja ya kakichaka karushwa ni kutaka kuleta mtu mpya, kumuondoa, kumtafutia kosa aliyekuwepo, ulete mpya ili upate cha juu. Sasa waliokuwepo hapa wa kwanza wapewe, alafu na maeneo mengine mengi, kwa sababu takriban vizimba 862 vinaongezeka kwenye eneo letu hili hapa jipya, ndio wapewe na wengine ambao mmekuwa mkishirikiana nao. Na la mwisho, tunatengeneza soko, tunaweka miundombinu yote humu na utaratibu ambao tumekubaliana. Tunatarajia wenzetu wa jiji, na nimefurahia mkurugenzi yupo hapa, waambie watu wako wa jiji lazima waheshimu biashara za watu. Biashara ni mitaji, ni maisha. Usilete ubosi kwenye mtaji wa mwenzako. Haujajua mtu mtaji kahangaika nao namna gani. Juzi nilipita pale nikakuta bidhaa ya kijana wamechukua sijui tangu lini. Nashukuru mkuu wa mkoa umesimamia toroli lake na bidhaa yake yenye thamani ya 400,000 imerudishwa. Walitaka wagawane, nilisema ikikosekana ile, wale waliochukua wote wakamatwe na wakamatwe na washtakiwe kama wezi wengine. Wezi ukapewa nafasi ya serikali ndio ukawa na mamlaka ya kuharibu mitaji ya watu, biashara za watu, maisha ya watu. Mtaji. Ndio maana Mheshimiwa Rais ana kauli mbiu ya kazi na utu. Kazi ndio inakupa utu, inakupa kuishi.
Unakuta mama lishe, wewe unaona ni kama sinia tu hivi. Mtaji ule ni mtaji, ni mtaji ule, ni maisha yale. Anaendesha familia, anasomesha, analipa kodi, analipa kodi. Unakuta kijana anafanya bodaboda, nilishaisema na hii, kama anakosa linahitaji faini, usimnyang'anye kitendea kazi chake, mwachie kitendea kazi, mwachie kitendea kazi. Wewe dai faini uliosema, wewe dai faini, mwachie kitendea kazi ili apate fedha ya kulipa faini. Huu utaratibu wa kushikia shikilia na vitendea kazi ni utaratibu unaobariki umaskini. Kwa hiyo hili lazima tukubaliane kuheshimu mitaji ya Watanzania. Mheshimiwa Rais anahangaika kupata fedha awape watu mitaji wafanye kazi, alafu anatokea mtu huku kwingine anavuruga vuruga mitaji ya watu. Hili halitakubalika. Na mkuu wa mkoa simamia, mtendaji, mkurugenzi wa jiji, wakitokea watu wa aina hiyo watoe haraka, wasioheshimu kazi za watu, wasioheshimu utu wa watu, wasioheshimu mitaji ya watu. Sasa mkurugenzi, pia hapa nilikuambia wale waliokuwa wanafanyia kazi pale wapewe kipaumbele, kwa sababu zipo tabia, likitengenezwa soko kama hili wanagawana tena watumishi wa umma, alafu wao ndo wanaanza kuwakodishia watu wanaotaka kufanya biashara. Mama Samia amejenga soko hili kwa ajili ya wafanyabiashara, sio kugawana kwanza alafu ndo watumishi sisi wenyewe ndo tuanze kuwakodisha tena alafu tupate cha juu. Vyombo vyote vya kuchunguza vyenye macho hayo fuatilieni, akitokea mmoja ambaye hakuwepo, hatujawahi kumuona kwenye biashara, aje ajitokeze, alafu yeye aanze kutukodishia hapa. Haya mambo haya lazima tukubaliane, tumekubaliana, lazima tukubaliane kutekeleza. Basi ndugu zangu, mimi nilipita kuwasalimia tu, niwatakie kila laheri. Asanteni sana, alesande sana. Ali mwauleka kangu nalonje kangi mwauleka, ali mwauleka, ali mwauleka mnalonje kangi ali mulimu wa Marekani. Asante sana, asante sana.
Mtazamaji wa